Karibu kwenye video hii ambapo tunazungumzia kwa undani Jeshi la Akiba nchini Tanzania. Tutachambua historia yake, majukumu yake, utaratibu wa uandikishaji na sifa muhimu za kujiunga. Kama unapenda maudhui ya elimu kuhusu ulinzi, usalama na historia ya taifa letu, hakikisha una like na kusubscribe. Dua, historia ya Jeshi la Akiba. Jeshi la Akiba ni sehemu maalum ya mfumo wa ulinzi wa Tanzania lililoundwa ili kutoa msaada kwa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, JWTZ, wakati wa mahitaji maalum. Asili yake baada ya uhuru wa mwaka 1961, Tanzania ilianza kujenga mfumo wake wa usalama. Mwaka 1964, baada ya kuanzishwa kwa JWTZ, serikali ilihitaji kuunda kikosi cha ziada ambacho kingejumuisha raia kupata mafunzo ya msingi ya kijeshi. Jeshi la Akiba likaundwa kisheria chini ya National Defence Act ili kuwa nguvu ya ziada kwa JWTZ. Lengo kuu lilikuwa kuongeza uwezo wa taifa kujilinda katika nyakati za vita, tishio la usalama, majanga, ulinzi wa mipaka. Kwa nini liundwe? Kuwa na askari walio kwenye akiba, reserve force. Kuwapa raia mafunzo ya uzalendo na ulinzi. Kuongeza utayari wa taifa kwa gharama ndogo kuliko askari wa kudumu. Hadi leo Jeshi la Akiba ni sehemu muhimu ya mfumo wa ulinzi wa Tanzania. Tatu. Majukumu ya Jeshi la Akiba. Moja. Kusaidia JWTZ wakati wa dharura. Wakati wa vita, migogoro au hatari yoyote, Jeshi la Akiba huita kuungana na JWTZ. Ni msaada wa haraka kuongeza idadi ya askari. Mbili. Kulinda usalama wa ndani. Kutumwa kulinda miundombinu muhimu kama mabwawa, barabara, viwanja vya ndege na kusaidia polisi au JWTZ katika operesheni za usalama. Tatu. Ushiriki katika majanga. Jeshi la Akiba husaidia kwenye uokoaji matetemeko, mafuriko, moto, operesheni za kibinadamu. Nne. Ushiriki katika maendeleo ya taifa. Kutumika kwenye kampeni za kitaifa kama afya, sensa, mazingira, ukusanyaji wa taarifa za kitaifa. Tano. Mafunzo ya ulinzi kwa raia. Kufundisha nidhamu, umoja, uzalendo na mbinu za ulinzi. Nne. Uandikishaji wa Jeshi la Akiba. Uandikishaji kwa Jeshi la Akiba hufanyiwa chini ya usimamizi wa JWTZ na serikali kupitia sheria za ulinzi. Mchakato huwa hivi: Moja. Tangazo la uandikishaji hutolewa kwa kawaida kupitia ofisi za serikali za mitaa, vyombo vya habari, makambi ya JKT, afisi za JWTZ. Mbili. Kugharamiwa kwa maombi, registration. Raia hujaza fomu, kuwasilisha nyaraka muhimu kama cheti cha kuzaliwa, kitambulisho cha NIDA, vyeti vya shule. Tatu. Uchunguzi wa afya, lazima apite vipimo vya kimwili na kiafya. Nne. Mafunzo ya awali. Raia hupelekwa kwenye kambi maalum za mafunzo kwa muda fulani kwa mafunzo ya kijeshi, mazoezi ya mwili, nidhamu, elimu ya usalama. Tano. Kuwa askari wa akiba, reservist. Baada ya kumaliza mafunzo, mtu huwekwa kwenye akiba kwa miaka kadhaa na huitwa pale inapohitajika. Fine. Sifa za kujiunga na Jeshi la Akiba. Kwa kawaida, sifa zinajumuisha: 1. Umri kuanzia 18 hadi 35 kutegemeana na tangazo. 2. Raia wa Tanzania awe na kitambulisho cha NIDA au ushahidi mwingine wa uraia. Tatu. Afya njema, mwili imara, afya nzuri, hakuna maradhi sugu, nidhamu na tabia nzuri, asiwe na historia ya uhalifu. Elimu mara nyingi kiwango cha chini ni kidato cha nne, ila matangazo maalum yanaweza kutofautiana. Sita. Utayari wa kujitolea kwa taifa, kiweza kupokea mafunzo ya kijeshi, kuwa tayari kuitwa wakati wa dharura. Sita. Hitimisho kwa ajili ya YouTube. Kwa hiyo, Jeshi la Akiba ni muundo muhimu sana kwa ulinzi wa Tanzania. Lina historia ndefu, linaongeza nguvu kwa JWTZ na linawawezesha raia kuwa sehemu ya ulinzi wa nchi. Kama ungependa kujua zaidi kuhusu mafunzo, uandikishaji au sheria zinazoongoza jeshi hili, tafadhali acha maoni, like video na subscribe kwa maudhui mengine ya elimu.